Mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na taarifa kuhusiana na kitu kinachoendelea bwana kwenye msiba wa Mrema, lakini vile vile familia sasa hivi inavyoonekana ni kwamba familia ya Mrema pamoja na huyu mwanamke aliyekuwa mke wa Mrema sasa hivi ni mjane sasa manake, au sio? Wameingia katika vita bwana, na vita yenyewe ni mali ambazo aliziacha Mrema. So inavyoonekana ni kwamba huyu mwanamke aliolewa kwa muda mfupi sana na Mrema, lakini ndo hivyo, Mrema alikuwa anampenda sana, na mara kadhaa Mrema anasema mara kadhaa Mrema alikuwa anafanya interview kabla ya umauti wake, na alikuwa anazungumza kwamba bwana, kuhusu mali tayari yeye ameshaweka mambo sawa. Za mwanamke zipo za kwake, hata siku hayupo, manake leo kama hivi sasa hayupo, manake Mrema tayari inavyoonekana ni kwamba alikuwa tayari ameshaacha maelekezo kila kitu. Lakini sasa yale maelekezo inavyoonekana ni kwamba familia wakiwemo watoto wa Mrema na ndugu wa Mrema wameungana na hawataki yule mama apate chochote. Jana ilikuwa ni juzi, niliweza kukuletea taarifa kwamba bwana, inavyosemekana ni kwamba ndugu pamoja na familia ya Mrema imeweza kufungua tairi zote za gari ambayo alikuwa anaendesha huyu mke wa Mrema, gari ambayo alipewa na Mrema ni aina ya Harrier. So ndugu wa Mrema waliweza kufungua matairi ya ile gari. Unaona bwana. Sasa taarifa ilikuwa inasema kwamba moto umeanza kuwaka kwenye familia ya Mrema na mjane wa Mrema. Inasemekana watoto hawataki mjane wa Mrema achukue chochote. Gari aliyokuwa anatumia imefunguliwa matairi na hawataki aiendeshe. Unaona bwana. Sasa ukiachana na hiyo taarifa, leo tena kuna taarifa nyingine ambayo imeweza kuibuka hapa. Hili ni gazeti ambapo linasema kwamba raia anasema kwamba mjane wa Mrema atoswa. Hicho ni kichwa cha habari kinasema mjane wa Mrema atoswa, familia ya pinga wosia wa marehemu, ya goma kumwachia nyumba ya Salasala. Anasema yeye anasema atamwaga ugali kama wao wakimwaga mboga. Unaona bwana. So huyu mke wa Mrema na yeye inavyoonekana ni kwamba si mnyonge kivile. Kwa sababu kama ni haki ambayo aliachiwa na marehemu basi natakiwa ya kwake, basi inabidi aipiganie. Unaona bwana. So na yeye pia ameweza kutoa kauli kwamba kama wao wakimwaga ugali basi yeye atamwaga mboga, kama watamwaga mboga basi yeye atamwaga ugali. Unaona bwana. Lakini inavyosemekana ni kwamba zile nyumba ambazo huyu Mrema alikuwa anaishi yeye pamoja na mke wake, nyumba ambayo ipo Salasala, familia inamtaka mke wa Mrema aweze kutoka kwenye hiyo nyumba na hakuna kuachiwa chochote. Unaona bwana. So huyu hapa anasema sekeseke la mjane na familia ya Mrema linaendelea. Anasema wosia unasema mjane apewe nyumba ya marehemu iliyopo Salasala, Dar es Salaam, lakini ndugu amegoma. Mjane ametishia kumwaga mboga iwapo familia itamwaga ugali. Unaona bwana. So hapa inavyoonekana ni kwamba vita ipo kubwa sana kati ya familia ya Mrema pamoja na mke aliyekuwa mke wa Mrema. Sasa kwa nini wasimwachie jamani? Kwa nini watu wanasema kwamba moja kati ya vitu ambavyo unatakiwa kuviepusha navyo sana ni kupinga kila ambacho marehemu alikiacha. Kila ambacho marehemu alikiacha kwamba bwana kinatakiwa kifuatwe, alafu akatokea mtu akakipinga, basi inasemekana waga ni mbaya sana hiyo. Waga ni mbaya, ni mbaya sana hiyo. Huyu akaja akasema kwamba okay, sawa. Anasema kama wakihitaji tunguli wanione. Anasema kwamba ofa mwisho wiki ijayo. Kwa sababu kwamba mimi sio mtabiri, ila kuna mtu atazikwa soon. Aga ni vita mbaya sana hii. Kwa sababu kwamba jamani, anasemaje huyo?
Anasema eti Mrema hata kumfaidi kihivyo, alafu leo anataka nyumba. Huyo akaja akasema ila jamani, nikiwa kama mwanamke mwenzie naona aibu mimi, yaani mali uzikute kisha utake umegewe hapo hapo. Anasema jamani, hapana, kwa kweli natakiwa zile walizopata wakiwa anasema kwamba kwa kiukweli anatakiwa apate zile walizopata wakiwa naye. Akaja akasema kweli kabisa, mzee wa watu hata hajafaidi. Akaja akasema sasa, nani aliyekuwa anamtunza huyo mzee kipindi yu hai alipokuwa anasumbuliwa na maradhi tofauti tofauti, nani aliyekuwa akimwangalia? Je, malipo ya huyu mama atakuwa ni nini kwa kumtunza mzee? Huyo akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema hakikisheni bando mnaweka za kutosha muda wa kumwaga ugali. Huyo akaja akasema kwamba amwage tu mboga hivi Mange Kimambi. Huyo akaja akasema kwamba ukute mtu aliolewa na makubaliano husia niandikishe nyumba moja. Jamani. Akaja akasema hata mimi nahisi hivyo. Kwa sababu kwamba sasa kwani kuna ubaya gani kama alimuomba akiwa hai na yeye akakubali, mbaya ni nini? Anasema kibaya ni kama amefake hati ya usia, lakini kama hajafake yupo sawa. Kwa kwamba anasema kwamba amwage tu huyu mama, mi naona anajisumbua tu. Wewe umeolewa umekuta mali aliyochuma mwanamke mwenzio na mumewe, alafu unataka kiulaini mali ambayo hujaitolea jasho. Anapoteza muda wake tu, angerudi alipotoka. Kwa sababu kwamba alafu ndo hata mwaka umefika kweli jamani. Anasema aache njia zake bwana. Kwa sababu kwamba saa zingine ukute alijua mzee anasema kwamba hivyo akaolewa huku akidhani mali atavuna. Anasema mali ya Mchaga hailiwi kirahisi hivyo, yaani Mchaga humdhurumu mali kirahisi rahisi hivyo. Yakaja akasema kwamba yanikuta na mimi basi, au anasema ndugu yangu pole sana, tena pole haswa Mchaga mimi mkagombanie mali. Anasema kutafuta siwezi ama. Anasema nyie kama mnaolewa mrithi mali nyie endeleeni tu. Huyu akaja akasema kwanza alienda baba yangu Mtarimbo, kwanza alienda. Huyu mwingine akaja akasema kwamba tutafute pesa. Anasema sisi na sisi jamani, ili tukifa tuache varangati.